Dunia saizi imekuwa dunia ya ajabu, wacha nikuambie. Na nilikwambia wakati mmoja kwamba kuna hao wahubiri wa siku hizi wengine wanavunja familia hizi. Na wanavunja kweli. It is not a joke by the way. Eh? Wanavunja familia tena sana. Kuna jamaa ambaye sasa hivi anasema kwamba yeye ameachwa na mke wake. Walikuwa they were just a happy beautiful couple wakiendelea na maisha yao. Mke akaingia kwa dini moja. Na wakati mmoja prophet wa kanisa akatoa utabiri. Akamwambia kuwa abandon hiyo ndoa mara moja, na akampatia muda wa mwezi mmoja atoke kwa hiyo ndoa. Ladies and gentlemen, that is how mke alikuja akafungaje virago vyake na akamwambia mume wake, by the way, mimi roho amenijia, roho amenijia na ameniambia kuwa hii ndoa siyo yangu, hii ndoa nyota yangu haiko kwa hii ndoa. You know, me at some point I thought it was a joke, by the way. Let me tell you, nimesikia hizi stories before. Unaona hata imekuwa kwenye TV, umeona kwenye mitandao ya kijamii, pastor anatembea pale katika jukwaa, anamwona dada fulani, anamwambia dada, hebu amka, mama, hebu amka. Mama anaamka. Unasikia mama anauliza uko na mume? Eh, niko na mume. Unamwambia sema ukweli, uko na mume? Akamwambia nina mume, nimekuwa nimeolewa for the last 30 years. Unasikia prophet ama pastor anasema kwamba huyo si mume wako wa ndoa. Mama anabaki na question makubwa, anashangaa kwamba ai, what is going on? Ama ni mapepo. So huyu ameambiwa kuwa yeye atoke kwa hiyo ndoa mwezi mmoja, amepatiwa span of 1 month. Na akaja akafunga virago na akamwambia mume wake, mimi by the way, roho imenijia ikaniambia kwamba you are not my husband. Nitoke kwa hii ndoa ama maisha yangu katika hali ya hatari sana. Rafiki, fikiria, tafakari. Wewe ndio bwana, what do you do?
Wakati wa Swala Kuu.
Wewe ndio bwana, what do you do? Utafanyeje jamani? Spiritual matters ni spiritual, ni matters ambao ni very serious. Your wife is abandoning your matrimonial home. Roho amemjia, prophet amemwambia wewe sio mume wake. Hey.